Ainenyi, mambo vipi?
Safi madam, habari za kazi?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Asante, karibu sana.
Ndiyo, asante sana, nashukuru.
Karibu kwetu. Ehe, umetusikia wapi?
Nimewasikia kupitia kwenye WhatsApp, YouTube.
WhatsApp, YouTube. Ehe, uliona matangazo yetu?
Niliona matangazo kwa uchache, mi sikuzidi kufuatilia sana, maana na kusikiaga kwenye redio vipindi vyako WanawakeLive.
Ehe, ehe,
Kwa hiyo na mimi nikasema ah, huyu namfahamu kwa sehemu, hebu ngoja nichukue hizi namba nimfuate huko kwa alipo.
eh, ehe, ehe. Sawa sawa.
Ndiyo, kwa hiyo nikasema hebu ngoja nichukue hatua nikufuate kabisa huko ulipo.
Ehe, sawa sawa. Karibu.
Asante sana, nashukuru, nimefurahi kupaona, nimefurahi kwa huduma nzuri kabisa, yani kabla sijakuona, yani ni moyo wangu ukafunguka, nikafurahi sana.
Ehe, eh, umepokelewa vizuri? Eh, sawa sawa. Karibu kae.
Asante sana madam.
Ehe. Ehe, sasa ulifahamu kama sisi hapa tunafanya kazi za ndani, yaani fursa zetu hapa ni za kazi za ndani.
Ndio, ndio, nilikifahamu muda mrefu, maana mimi nilitokea Arusha na Arusha nilikuwa nakusikilizaga sana, sikumbuki ni redio gani, ila nimekusikiliza kwa muda mrefu.
Hicho kitu ulikifahamu? Mhm, mhm, mm, mm, mhm,
La nilivyokuja Dar mwaka jana mwezi wa 10, nikasema mbona jiji sijalielewa bado, hebu ngoja nichukue hatua, ndo nikaja hapa.
mm, mhm, mhm, mhm. Ndio ukaja hapa, lakini sasa hapa ulivyokuja, maanake umekuja kuomba kazi,
Ehe. Lengo langu nipate kazi ili niweze kujikimu.
eh, uweze kujikimu.
Ndio,
Sasa nachotaka kujua, kazi za nyumbani unazifahamu?
kazi za nyumbani nazifahamu sana, changamoto ni nyingi kweli madam, lakini kwa mtafutaji anayejua nini anafanya, malengo gani anayo, lazima tu atapambana kabisa.
Unajua changamoto zake? Mm, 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 mm. Atapambana. Ah, sasa kuna hizi kazi, kuna kuinama, kuna kubeba vitu, labda hata kubeba ndoo za maji.
Ndio, ndio, ndio,
Maana yangu ya kukuuliza kazi za nyumbani unazijua na kama unaweza kuzifanya ni kutokana na hali yako.
ndio, ni kweli, ndio.
Umeona eh? Eh, kwamba sijajua kama ulipata shida toka ulivyozaliwa, umezaliwa hivi au hii shida ulikuja kuipata baadaye.
Oho, okay.
Eh,
Kiukweli
mm,
nilizaliwa mzima mzima kabisa na afya yangu, lakini nilikuja kupata changamoto hii nilivyokuwa na miaka 4 kwenda 5.
mzaliwa mzima. Mhm, mm, mhm, mm,
Umeona eh? Hii changamoto yani sitapenda kuweka sana, maana tunasikilizwa na serikali, ila kuna changamoto fulani niliipata, nikapata ajali nikiwa nyumbani wakati nacheza na wenzangu.
mhm, mm, mhm,
Muda si muda nikashangaa naambiwa kuna watu wanakuja kule, kimbia kimbia.
mhm,
Sasa katika utoto mimi sikukimbia, nikaona ah, si wanakimbia tu.
mm, mm,
He, kuja kutamaki, yani naona watu ni tofauti na nilivyofikiria, nikaogopa katika ule utoto.
mm, mhm, mm,
Kwa hiyo ile katika kukimbia kuvuka barabara wakanipushi.
mm, mhm,
Kunipushi ndo mmoja akanikanyaga hapa kwenye nyonga, mwingine yani mmoja akanipushi nikaanguka, mwingine akanikanyaga kwenye nyonga.
mhm. Mtu. Mhm,
Na walikuwa wamevaa mabuti.
mm,
Basi changamoto yangu ndio ilianzia hapo.
okay.
Ehe. Kwa hiyo katika kutibiwa na wazazi hawajasoma, kwa hiyo na ile traditional nini ile elimu, akasema ah, ngoja niende kwa mganga.
Mm, mm,
Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli niliipata hapo, ila ningetibiwa mapema ningepona, ningekuwa mzima.
mm, mm. Kwa hiyo ukapata ulemavu.
Kwa hiyo nikapata ulemavu na kuja kupelekwa hospitali na miaka, niko darasa la 4, 2004.
Mm.
Kwa hiyo hata kuchelewa kwangu kusoma nilichelewa.
Kwa hiyo kwa ajili ya hiyo shida.
Ehe, kwa ajili ya hiyo shida.
Mm,
Basi nimeenda hospitali wakasema hapa haiwezekani, labda ni wewe tu mama yako afanye juhudi au ndugu zako waweze kukutibia.
mm,
Lakini hapo bado ikawa ni changamoto. Nikaendelea hivyo hivyo kuuguzwa kawaida kawaida na mitishamba na nini.
mm,
Nakuja kumaliza form 4 2011 napata Msamaria sasa.
mm, mm,
Ananiambia, Ainenyi, wewe ni rafiki yangu alafu ni sawa na mtoto wangu.
mm,
Hem, twende nikupeleke hospitali.
mhm,
Kunipeleka sasa KCMC, wakasema hii shida yake ni kubwa, imeshakomaa.
mm, mm,
Nyonga, yani ule mfupa wa kwenye nyonga, zile pingili zimeshalika muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mfupa wa juu na wa chini ukaungana.
Mhm.
Kwa hiyo sasa mguu, yani mimi siwezi kukunja mguu wote ukakunjika hivi, huu wa kushoto ukakunjika kwa ajili ya nyonga.
Wa upi huo? Okay. Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo hata nikiunyoosha siunyooshi, haunyoki wote kwa sababu hiyo.
Mm. Wote. Okay.
Ehe, kwa hiyo ni changamoto, yani changamoto yangu kubwa ndio ilikuwa hii.
Mm. Ndio ikawa hiyo.
Ehe, lakini kiukweli napenda sana kujibidiisha, napenda sana kufanya kazi zangu.
Okay. Mm. Mm.
Lakini sasa changamoto imekuja kutokea kubwa pale nilipopata watoto.
Mm. Ah, una watoto?
Mimi nilibahatika kupata mapacha.
Okay.
Sasa hivi wako darasa la kwanza, wanaitwa Brightness na Lightness, wa kike.
Ehe. Wow. Wote.
Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha kule Arusha na sikuwa na sapoti yoyote,
Mm. Sokoti yote vipi? Baba wa watoto alikuwa wapi?
baba watoto kwa kweli ni sawa tu na alinitoroka, alinitelekeza.
Ah, alikutelekeza. Okay.
Kwa hiyo nilihudumiwa na mama yangu, maana nililelewa na mama.
Mm. Okay.
Nikahudumiwa na mama, bahati nzuri tuseme au mbaya, Mungu akamchukua.
Mama.
Kwa hiyo alimchukua wakati watoto wamefikisha miaka 3.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napambana nao sasa, napambana napambana.
Peke yako. Mm.
Mwisho wa siku mwaka jana akasema mbona maisha yanazidi kuwa magumu.
Mm. Mhm.
Ikabidi nije nao sasa Dar.
Mhm.
Nikuja nao Dar, nikaona tena hali inazidi kuwa ngumu.
Mm. Mhm.
Ikabidi nimuombe dada yangu ambaye sijui nitamuitaje, ni dada upande wa mama yangu mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia dada, na changamoto moja mbili tatu, hebu naomba unisaidie.
Mm.
Akaniambia basi, kwa sababu watoto wanasoma na ukiendelea kukaa nao unaweza ukafungwa. Basi akanitumia nauli kweli, akasema mimi nitawahudumia kila kitu hawa watoto.
Hao watoto. Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, dada ndo yupo ananisaidia, wale watoto wanaenda shule sasa hivi, kashawaandikisha la kwanza jana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanasoma vizuri, wanasoma, wapo Kia, maeneo ya Kia ndo anaishi hapo dada.
Wapi huko? Huko, ah, okay. Kilimanjaro. Mm. Mm.
Kwa hiyo
We sasa ndio unapambana huko.
ndo niko sasa huku, na hapo nilipofikia nikaona tena kodi inakaribia kuisha.
Okay. Ulikuwa umepanga Dar es Salaam, umekuja
Kwa hiyo hapa hapa nimekuja nikapanga.
ukapanga.
Kwa hiyo sikuwa hata na vitu vingi yaani nikaanza maisha ya ubachela kabisa.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikapanga na kodi inaisha mwezi wa 3.
Mm.
Kwa hiyo nikasema huyo, kuna mama alinipokea akawa ananisaidia mambo ya chakula, saa nyingine nimekwama, ananisaidia, na ndiye aliyenionyesha hata Ubungo iko wapi, nikasafirisha watoto.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo na mimi nikasema hebu na mimi nichukue sasa hatua, nitafute kazi ambayo kazi itanisaidia mimi kupata kipato na pia niweze kuwahudumia wale watoto kule walipo.
Mhm. Mm. Ndio. Ah, sawa.
Ehe. Na mimi nilishafanya biashara ya duka, kwa hiyo ujuzi ninao wa kuuza duka.
Mhm. Ujuzi unao. Mm.
Nishafanya genge sana.
Mm.
Genge lina faida kiukweli. Yaani ukisema usimame kwenye genge uuze tu, unatoka.
Mm. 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 Natoka. Mm.
Lakini sasa changamoto ndo zikawa hizo kwamba unakuta kwenye genge hapo hapo chakula, hapo hapo kodi, hapo hapo watoto wakiumwa.
Mm. Mm.
Yaani ehe, yaani
Linazidiwa. Genge linazidiwa, sio
yaani matumizi yangu yanakuwa mengi kuliko mtaji.
makubwa kuliko. Mm.
Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nipige tena hatua niangalie nafanyaje.
Mm. Mm.
Ndio. Kwa hiyo ndo maana nikaja hapa na uwezo wa kufanya kazi ninao.
Mm. Mm.
Ndio.
Una professional yoyote, taaluma yoyote? Kuna chochote ulichosomea?
Niseme
Kuna uzoefu mwingine wowote ulionao?
tu kwenye mambo ya biashara, nilisomea certificate lakini sikufanikiwa kumalizia ada, lakini nilisoma.
Mm. Mhm. Mhm. Ulisoma soma nini?
Ehe, nilisoma mambo ya masoko, sales and marketing, nilisoma ndani ya mwaka mmoja.
Mhm. Okay. Okay.
Ndio.
Mhm. Haya, kwa hiyo kikubwa ulichokuja hapa ni kwa ajili ya hizi fursa zetu za kazi za ndani.
Ndio.
Swali langu bado liko pale pale. Kwa hiyo changamoto uliotuelezea ya nyonga na mguu ambayo imepelekea mguu wako haunyoki kabisa wala haukunjuki kabisa, hautakuwa kikwazo katika utendaji wa hizi kazi zetu za ndani, maana kazi za ndani zinahitaji kuinama, kubinukia huku, kubinukia kule.
Ndio. Ndio. Umekuwa mfupi.
Si unajua kazi za ndani zilivyo.
Ni kweli nazijua.
Kufanya usafi, sijui umepanda wapi, sijui madirisha umefuta, sijui kupika, sijui unaenda sehemu labda hata maji yanakatika au hakuna maji, inabidi ukachote maji kwa ndoo. Hizo zote umeziwaza na utaweza?
Changamoto kama hizo nimeshazipitia, nazijua na ninaweza kabisa.
Unaweza, unaweza, unaziweza. Kwa hiyo bosi ambaye anaona tuna mazungumzo yetu hapa na ana shida kweli ya uhitaji wa mfanyakazi wa nyumbani na labda anafikiria kuja kufuata mfanyakazi hapa Dada Center.
Ndio.
Kwa hiyo unatuahidi kwamba tutakapo kurecommend au atakaposema basi nipeni dada nani umesema?
Ainenyi,
Ainenyi, na jina la Kichaga hilo Ainenyi.
Ainenyi Godson.
Bali limekaa Kichaga Kichaga hivyo hilo jina Ainenyi.
Mamangu ni Marangu na baba alitokea, babu yangu alitokeaga Rombo.
Ehe.
Kwa hiyo alikimbiaga kipindi cha vita.
Eh.
Kwa hiyo nikakuta babangu amezaliwa Marangu.
Ehe. Okay.
Ehe, kwa hiyo baba akakutana na mama huko nikapatikana mimi.
Mambo yakawa Ainenyi. Haya. Kwa hiyo Ainenyi kazi unaziweza, huna mashaka, kwa sababu sisi tusichokitaka ni mtu kutumia labda changamoto yake, tatizo lake kama fimbo au kama yani unaenda tunakupa kazi au bosi anasema sawa, mi niko tayari kumchukua Ainenyi, lakini wewe sasa mara siwezi kuinama, siwezi kuinuka, mi nina shida.
Ndio, ndio. Eh, eh, ndio.
Yani hiyo changamoto yako sasa inakuwa tena ni fimbo kwa bosi. Hicho kitu no.
Ni kweli
Sisi hapa tunachohubiri ni kazi, kazi ili uweze kupata kipato.
kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nakuuliza Ainenyi, pamoja na changamoto yako, mi najua kuna watu wengi wana ulemavu, lakini ulemavu wao sio kikwazo.
Mm, ni kabisa,
Umeona eh? Sisi tunaweza tukawa unamwangalia hivi mtu unamtilia mashaka, lakini huyo mtu anaweza kukupigia shoka, hata huyo ambaye unamuona hana ulemavu akawa anasubiri.
kabisa. Yaani kiukweli naweza, kazi inaweza, na hata kama maji yatakuwa yana umbali kidogo kuchota, nachota.
Unaweza eh? Mm. Unachota.
Mi mradi tu niende na vindoo vyangu vidogo viwili, kubwa kabisa kama yenyewe hapa siwezi.
Mm. Mm. Ile ndo kubwa, hapana. Eh.
Kwa hiyo maji mimi nachota, kufua muda mrefu naweza, nafua, nadeki, napika, napasi.
Mm. Unaweza kudeki eh? Eh?
Eh, kama ni mtoto nimelea watoto wangu tena wawili.
Yote hayo unafanya, umelea watoto wako. Kwa hiyo mapacha
Kwa hiyo yani changamoto za watoto nazijua, akiumwa najua, kama kuna changamoto yoyote ya kiafya naweza kuifanya, naifanya, namsaidia.
eh, eh, wewe eh, jamani jamani, kwa hiyo tusio na wasiwasi, tusiwe na wasiwasi, maana bosi asije akasema mbona jamani mnaletea mtu ambaye ana changamoto kila mtu ni mlemavu mtarajiwa.
Eh, kwa hiyo hapana, yani
Kwanza ngoja nikwambie, kila binadamu, sisi binadamu, kila mtu ni mlemavu mtarajiwa, kwa sababu wewe unasema ukuzaliwa hivi, lakini ukaja ukapata hii changamoto.
ndio, ndio, ni kweli. Eh,
Kwa hiyo hata mimi kesho yangu sijui, siwezi kukujaji kwa sababu umepata hiyo changamoto.
ndio, ni kweli. Mm.
Yaani hapa pointi ya msingi ninayotaka wewe uelewe ni kwamba pamoja na changamoto yako, vipi kuhusu utendaji wako wa kazi? Kazi unaweza, kwa sababu sisi tunachotaka hapa ni kazi.
Naweza, yani naweza madamu, naweza kabisa.
Unaweza eh? Mm,
Maana sa hata nikisema wakati nafanya biashara ya genge, nilikuwa natoka maeneo wanaita Lemara, naenda mpaka Samunge, nanunua vitu, najaza kile kiroba labda cha kilo 50 au 25.
mm, mhm, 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 mhm,
Kutokea hapo naposhukia mpaka hapo nyumbani pana urefu kama dakika 15.
mm, mhm, mhm,
Saa nyingine unakuta umeishiwa nauli hata ya toi, unafanyaje?
mhm. Unabeba kichwani.
Unabidi ubebe kichwani.
Ehe,
Kwa hiyo unabeba, unaenda unafanya kazi zako.
imeisha hiyo.
Eh. Kwa hiyo ondoa mashaka madamu.
Hapo tusiwe na wasiwasi. Ainenyi, umenifurahisha sana. Basi
Yaani ondoa mashaka kwa sababu nina malengo kwa kweli, na bosi atakayenichukua atafurahi kabisa.
eh, au sio? Haya ndio maneno bana tunayotaka kusikia.
Yaani na soda utapata kabisa. Yaani we acha tu madamu.
Eti nasema nitapata. Ainenyi bwana, basi haina shida.
Mm.
Yaani kwa maneno uliyoongea hapa nitapata simu nyingi.
Yaani
Nitapata simu nyingi za wadau ambao wanasema niletee mimi huyo Ainenyi, kwa sababu mabosi wanachotaka ni peace of mind, kwamba mtu mhakikishie utaenda kufanya kazi zake, so ufike uanze kumwambia naumwa mgongo, naumwa kiuno, naumwa nini.
ah,
Hakuna mtu anataka kusikia hizo shida zako, unabaki nazo mwenyewe.
ni kweli,
Watu wanachotaka ni kwamba wewe utakapoenda nyumbani kwake utaweza kumsaidia majukumu yake, na sio kwenda pale ukaanze kuwa stress na kumletea tena nani.
ndio, Changamoto zingine kabisa.
Hakuna anayetaka, hata mimi sitaki. Unakuja hapa nataka nione mambo yamekaa vizuri, nyumba imekuwa safi.
Na mimi sitaki hizo changamoto zitokee, kwa sababu na mimi nina mambo yangu yenyewe nayatarajia mbeleni.
Sawa sawa. Una au sio?
Ehe.
Maana mwisho mtu atakuondoa kazini.
Kwa hiyo yani nitafanya kwa juhudi zangu zote, uzoefu wangu wote, kupitia watoto, kupitia familia.
Sawa.
Maana kiukweli yani changamoto nimepitia nyingi. Kwa hiyo
Kila mtu kapitia nyingi. Mi nachotaka tu kusema jamani, Ainenyi huyu hapa. Ainenyi yuko hapa, kama unahitaji aje afanye kazi. Utaratibu wetu wa Dada Center unaujua, kama hujui basi wasiliana na sisi tukupe utaratibu, lakini yuko tayari kuja kupambana na ametupa confidence kwamba hata kuja kuleta changamoto yoyote haji kuleta kikwazo chochote.
ndio nipo tayari. Haiwezekani kabisa.
Yeye changamoto yake hiyo kidogo aliyoipata haimzuii kufanya kazi.
Hainizuii kabisa.
Hiyo ndio kubwa.
Ndio. Eh, asante madam.
Haya basi sawa, karibu. Mimi nakuhakikishia kwamba watu wangu hawana neno.
Nashukuru sana madam.
Haya, karibu sana.
Ubarikiwe sana.
Amina. Na mimi nikwambie,
Ndio.
yani nimependa sana jinsi umenipa hata mimi confidence.
Ndio.
Umenipa confidence maana nilikuwa na mimi nasema jamani, huyu dada alifikiri labda mimi naweza nikamsaidia nini Mungu wangu. Kumbe mwenyewe unajiamini bwana, unaweza kufanya kazi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Ainenyi, ukipambana unatoboa.
Ndio madam. Kabisa.
Si unanielewa?
Kabisa.
Ukipambana unatoboa. Acha biashara kujionea onea huruma, kutiatia huruma eti unataka watu wakusaidie kwa sababu labda una shida hii.
Ah, hapana, hapana.
Achana na hayo maisha kabisa.
Ni kweli.
Siku zote watu watakudharau. Hakuna mtu ambaye ana, yani sisi hatuna ile nani ya kusema labda mtu atakuonea huruma akusaidie kwa sababu wewe una shida.
Ni kweli.
Mtu anataka akutaka nyumbani kwake ili wewe uende ukamsaidie matatizo yake.
Kabisa.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo wewe ukiishi na hiyo mentality kwamba mimi nitakapopata fursa nitapigana, nitapambana, nitakuwa jembe, nitakuwa mpambanaji, kila mtu atakutaka nyumbani kwake.
Ni kweli. Kabisa. Kwa hiyo madam, nashukuru sana.
Hiyo ndio siri ya mafanikio. Karibu sana.
Nashukuru kwa uwepo wako.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina. Amina, amina, amina.
Na tumaini mambo yatakaa mazuri kabisa.
Ya sana. Hivyo ulivyoongea wewe utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia. Tena kuna wengine pia watataka hata kukusapoti tu hivi.
Yaani hata kama ana watoto wangapi, yeye asiogope kusema, aseme tu
Jamani, wewe utafanya waajiri waje hapa nyumbani kwangu getini, wajae hapo wanakutaka.
yaani yeye aseme tu mi namtaka Ainenyi na watoto wangu moja mbili tatu, wala yaani yeye asiwe na hofu kabisa.
Jamani, maneno haya Ainenyi jamani, utafanya mi simu yangu ipasuke, watu wanapiga simu namtaka Ainenyi aje afanye kazi. Maana hakuna kitu watu wanachotaka kama peace of mind.
Ni kweli.
Kama unavyosema, hata kama ana watoto, hata kama sio ni kazi gani, mimi niko tayari kupambana.
Nipo tayari, mkoa wote nipo tayari, sio hapa tu Dar es Salaam.
Jamani. Mbona unazidi bwana Ainenyi bwana, hebu tumalizie.
Yaani asiseme Arusha tu kwa kuwa ni nyumbani. Popote pale, popote pale alipo, yeye aseme tu popote, mi nitatua.
Kigoma, Bukoba, kama ulivyosikia sisi kambi popote. Popote anatua. We dada we. Haya. Kwa hiyo safi sana. Kazi unapata.
Ndiyo madam, asante sana.
Yani niamini mimi, kazi unapata.
Ndiyo napata.
Kazi unapata, hamna shida yoyote kwa maneno uliotuambia na confidence uliotupa.
Eh, ndiyo.
Maana nilikuwa na mashaka sasa jamani. Sasa huyu dada yangu tutamsaidia nini hapa sisi? Kumbe bana, hiyo ni changamoto ndogo tu.
Yani ni ndogo sana, yaani mtu akiniangalia anaweza akasema ah, huyu hawezi kitu, lakini yani
Umeona eh? Hata mimi sikufichi, kwa nini niwe mnafiki?
ni kweli.
Nilivyokuona nikasema sasa huyu dada sisi tutamsaidia nini? Hajui kama hapa ni kazini au anafikiri hiki ni kituo cha msaada, sio wa kitu gani. Hapa watu wanakuja wanajeshi wanaenda kazini.
Yaani mimi sijataka kuja kusaidiwa, nimetaka nije niwasaidie wale wenye shida.
Mimi sitaki bwana Ainenyi bwana.
Kwa hiyo mimi lengo la kuja hapa sio kwamba nina shida.
Sio una shida. Hujaja kusaidiwa. Umekuja ufanye kazi.
Mimi nimekuja nifanye kazi niwasaidie wenye changamoto zao.
Kama unajua kitu chake kidogo.
Ehe.
Maana Ainenyi. Yaani maneno hayo ndio yenyewe tunataka kuyasikia.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu,